Uongezaji thamani madini ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba lazima madini yetu yaongezwe thamani ndani ya nchi, na hivyo ndani ya siku 100 ziko hatua ambazo zimechukuliwa. Hatua ya kwanza ni kuendelezwa kwa kasi kwa ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani madini ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunavyo viwanda 6 vya kusafisha dhahabu, lakini vile vile tuna viwanda zaidi ya 4 kwenye maeneo ya tin, smelter pamoja nickel na madini kinywa ambayo ni graphite. Hivi vyote ni sehemu ya kukidhi matakwa ya kuhakikisha kwamba madini yetu yanaongezwa thamani ndani ya nchi. Mkoa wa Dodoma tu peke yake una viwanda 9 vya kuongeza thamani madini. Ukienda eneo la Nala pale Dodoma, hivi sasa kazi hizi zinaendelea na ndani ya miezi hii miwili wameongeza kasi kubwa sana pale. Ndugu zangu, hivi sasa ukiwa una jiwe la madini ya shaba, tofauti na zamani ulikuwa unaliona jiwe, leo pale wana uwezo wa kulibadilisha jiwe kwenda kuwa kitu kinaitwa copper cathode, ambayo ni kuongezwa thamani, na zamani mambo yao usingeyapata ndani ya nchi. Na mategemeo hivi sasa ni kuhakikisha ya kwamba inaongezwa thamani ile copper cathode kutengeneza kitu kinaitwa copper rods, ambazo ni waya zilizo tayari kwa ajili ya matumizi. Mambo haya hayafanyiki nje ya nchi, yanafanyika Nala mkoani Dodoma, na ndani ya siku hizi 100 kazi kubwa imefanyika kuhakikisha mambo haya yanatokea. Lakini tuna kiwanda kikubwa cha kuyeyusha madini ya shaba pamoja na nickel pale Zamahero, wilaya ya Bahi, ambacho ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais kinakwenda kuwashwa, kiwanda ambacho kitakuwa na uwezo wa kuyeyusha madini ambayo zamani ilibidi madini hayo yaende kuyeyushwa nje ya nchi. Sasa baada ya sera nzuri ya serikali ya awamu ya 6 na usimamizi mzuri chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumekaribisha viwanda. Kiwanda kinajengwa pale Zamahero na muda sio mrefu, ndani ya mwezi huu na mwezi wa pili mwanzoni, tunakwenda kufanya majaribio kukiwasha kwa mara ya kwanza. Haya ni maendeleo makubwa sana kwenye tasnia yetu ya madini.